Tumefanya tathmini ya utendaji kazi wetu wa mwaka jana. Tumetengeneza mikakati ya kuhakikisha tunakusanya trilioni 30.4, na baada ya leo tunakwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kuyafanya. Lakini naomba nichukue fursa hii kipekee kuwaeleza Watanzania na wafanyabiashara, TRA ni taasisi ya umma, ni chombo cha wananchi wakiwemo wafanyabiashara na si vinginevyo. TRA haipo kugombana na wafanyabiashara au wananchi. TRA ipo kurahisisha shughuli za kiuchumi za wafanyabiashara. Nataka niwahakikishie kodi kulipwa ni swala ni civic duty, lakini ni swala la kisheria. Tutafanya kazi ya kurahisisha shughuli za kiuchumi, tutakuwa pamoja na wafanyabiashara ili shughuli zao ziende na wao watimize wajibu wao wa kulipa kodi kama raia wa nchi hii. Nataka niwahakikishie kwamba moja ya mambo tuliyokubaliana katika kikao kazi hiki ni kuimarisha mahusiano na ushirikiano na walipa kodi. Tutakwenda kuwa nao karibu, tutakwenda kuwasikiliza, tutakwenda kutatua changamoto zao zikiwemo za kikodi, tutakwenda kuimarisha imani walionayo kwetu, tukiamini kwa kufanya hivyo wao watafaidika na sisi kama chombo cha kusimamia kodi tutafaidika na tutakusanya kodi na watalipa kodi kwa hiari bila kushurutishwa. Nataka niwahakikishie moja ya mambo ambayo tumekubaliana ni kuimarisha uwajibikaji wa watumishi na kwenda kutenda haki, mheshimiwa, na kwenda kusimamia utendaji haki. Hatutampendelea mlipa kodi yoyote, lakini hatutamuonea mlipa kodi yoyote. Yule anayestahili kulipa kikubwa tutasimamia alipe kikubwa, anayestahili kulipa kidogo atalipa kidogo, na asiyestahili kulipa hatalipa kwa mujibu wa sheria. Tutasimamia weledi wa watumishi wetu, professionalism. Tutasimamia uadilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya ajenda tulizozungumza kwa muda mrefu ni namna gani tunaimarisha uadilifu wa watumishi wetu. Tunazo taratibu, tunazo sheria, tumekubaliana TRA ina zero tolerance kwenye masuala ya integrity. Na hawa kama wasimamizi tumekubaliana kwa pamoja na wao watawajibika endapo watumishi chini yao wataonekana wana ukosefu wa uadilifu. Naomba hili liwe ni hakikisho kwa walipa kodi. Watumishi wetu wanalipwa mishahara, watumishi wetu hawalipwi rushwa. Kazi yao ni kutoa huduma, hivyo wasishiriki kuwashawishi kuwapa rushwa. Na wale wachache wachache sana, wengi ni waadilifu, ambao watakuwa na vitendo hivi, tutaweka utaratibu maalum wa kupata taarifa na kuchukua hatua stahiki na za haraka.